Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyan murshida. Amma ba'du. Baada ya kumshukuru Mwenyezi Mungu na kumtakia ziada za rehma Bwana Mtume Muhammadin sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu na hata wale ambao wasiokuwa Waislamu, kwamba leo tuko ndani ya siku ya Ijumaa ya tarehe mwezi 17 Ramadhani, na wengine leo ni mwezi 16 Ramadhani, sawa na tarehe 6 ya mwezi huu wa tatu. Ndugu zangu katika imani, siku ya leo tunakuja na mada nzuri sana, mada adhimu. Kwa yule ambaye atakayefuatilia kuanzia mwanzo mpaka mwisho, basi kuna faida kubwa sana siku ya leo anakwenda kuipata. Mada inasema kuna dua fupi sana ya Ijumaa, lakini watu wengi hawaijui siri yake. Kuna dua fupi sana ya Ijumaa, lakini watu wengi sana hawajui siri yake. Leo nataka nikupe siri ya dua, na hizi dua au hii dua ina mambo takriban mawili. Hizi dua, kwanza, kuomba kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala swala zima la riziki, na hili ndio kubwa wengi tunaliomba sana, Mwenyezi Mungu kutufanyia wepesi katika riziki. Lakini pili, tunakwenda kumuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atukinge na mabalaa, atuepushe na mabalaa, bimaana mabalaa, madhara yasikufike. Unakwenda kuomba ndani ya siku ya Ijumaa kama leo. Ijumaa kwa maelezo ya Mtume Muhammad, kuna saa ambayo ukiomba dua, dua yako huwa hairudi bure, na kauli yenye nguvu sana kwamba muda huo ni saa moja kabla kwenda salatul maghrib, bimaana kuanzia alasiri kwenda kabla kufika maghrib katikati hapa. Sasa leo ninakuletea hii dua, isome kabla Ijumaa hii haijamalizika. Ina maana kuanzia saa hizi muda wote ndio kaisoma. Na Ijumaa inaisha inapofika magharibi, Ijumaa inakuwa imeshaondoka tayari, kwa sababu siku katika Uislamu inaondoka baada ya magharibi. Asije mtu akahesabu yale masaa kizungu mpaka saa 6 usiku, hapana. Baada ya magharibi inakuwa siku ile imeshaondoka. Kwa hiyo ukisoma dua hii itakuwa ni bora, na kama utakuwa video hii umechelewa kuiona, basi hifadhi hii dua, iandike, ili Ijumaa ijayo ukiwa hai inshallah, basi na wewe miongoni mwa watu ambao watakayesoma dua hii. Twende sasa nikakusomee, na hapa nimeziandaa takriban tatu, Na hizi tatu zote utazisoma kwa pamoja, na kila moja hapa isome mara saba, kila moja isome mara saba. Baada ya kusoma unatia nia zako, mwambie Mwenyezi Mungu haja zako baada ya kusoma dua hizi. Inshallah, acha nianze kusomea kwanza, ya pili mpaka ya saba. Ya kwanza kabisa, jambo la kwanza kabisa utaanza na istighfar, bimaana astaghfirullah, astaghfirullah. Utafanya hivyo mara 100. Ukimaliza kuleta istighfari mara 100, ndio utasoma Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia tena, utasoma Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Narudia, Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka. Hii dua utairudia mara ngapi? Mara saba. Baada hapo utasoma hii ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kulla wala takilni ila nafsin tarfata ain. Narudia tena, ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li sha'ni kulla wala takilni ila nafsin tarfatan ain. Hii ni dua ambayo Mtume wetu Muhammad mara kwa mara alikuwa anapenda kuisoma, na hasa pale ambapo kwamba hali ya kimaisha inapokuwa sio nzuri, na dua ambayo ndani yake ina majina au ina jina la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, jina ambalo ndiyo kubwa la Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ukilihitaji hili unalipata katika Suratul Baqara, katika Surat Al-Imrani, majina ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yaliyokuwa makubwa au yaliyokuwa kubwa. Kwa hiyo utaisoma hii nayo mara saba. Utaanza Allahumma ikfini bihalalika an haramika wa aghnini bifadlika amman siwaka mara saba. Ya hayyu ya qayyum birahmatika astaghith aslih li shani kullah wala takilni illa nafsi tarfat ain, nayo unaisoma mara saba. Na kama utakuwa unataka hii dua nikutumie kwa njia ya WhatsApp, basi unaweza ukanitumia message yako WhatsApp, nitakutumia hata kwa WhatsApp katika namba 0713 81 11 mwisho 46, 0713 81 11 mwisho 46. Naweza nikakutumia kwenye namba hiyo WhatsApp. Baada hapo utasoma maneno haya, utasema hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Narudia, hasbi Allahu la ilaha illa huwa alayhi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim. Unarudia mara ngapi? Mara tatu. Ukimaliza hapo utakwenda kuisoma dua Nabillahi Yunus alayhi salam, ambaye ilimuokoa katika dhiki, ilimuokoa katika shida. Yenyewe unasema la ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. La ilaha illa anta subhanaka inni kuntu minadh-dhalimin. Na hii nayo utaisoma mara ngapi? Mara hizo saba. Ifanye katika siku ya Ijumaa kama leo biidhnillahi taala. Usiache Ijumaa ikapita bure, kwa sababu ndani yake kuna lisa ambalo kama mtu anaomba dua basi dua yake huwa hairudi bure. Kwa hiyo mimi na wewe tuitumie siku hii ya leo inshallah kwa ajili ya kumwomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala haja zetu, kwa sababu kila mmoja ana shida zake na mambo yake ambayo kwamba yeye anahitaji kwa Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo tuitumie hii fursa ya Ijumaa kwenye kumwomba Mwenyezi Mungu shida zetu na kumwomba Mwenyezi Mungu haja zetu kwa siku hii ya Ijumaa. Kwa hiyo mimi kwa leo nitaishia hapa, lakini niwaombe kitu kimoja Waislamu, niwaombe kitu kimoja nacho ni muhimu sana hiki kitu. Tujitahidi sana katika Ramadhani hii kuitumia, licha ya kusoma sana Qur'ani, kufanya adhkari mbalimbali, lakini tuutumie sana mwezi wa Ramadhani kumwomba Mwenyezi Mungu shida zetu. Huu ni mwezi ambao Muislamu kama ataomba dua, basi kuna asilimia 99.9 dua yake kukubalika kwa haraka sana. Unajua dua kuikubalika kuna masharti, kuna taratibu zake, lakini kwa mwezi huu kwa huruma Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, yani Mwenyezi Mungu anatuangalia kwa huruma zaidi katika mwezi huu, kwa mwezi huu wa Ramadhani, hususan kwa yule ambaye mtu amefunga. Basi tujitahidi sana ukiwa umefunga kuomba dua yako katika mwezi huu wa Ramadhani. Leo nimekuletea dua hizi tatu, Muislamu zisome na nenda kazifanye kazi, utakwenda kuona faida yake biidhnillahi taala. Insha Allah tukutane katika kipindi kijacho, tukutane katika darasa lingine la wakati ujayo la adhkar na dua. Sasa hivi tumesimamisha baadhi ya darasa, tunaendelea na kipindi cha mfungo wa Ramadhani mpaka Ramadhani itakapokuwa imekwisha. Wabillahi tawfiqi, wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.